Tumekutana na wakili Hekima Mwasipu ambaye analifahamu swala hilo kwa undani wake, aweze kutuelezea ni nini ambacho kiliweza kutokea siku ya jana.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa kujitegemea.
Unaweza ukatuelezea zile picha na videos ambazo tuliona watu wakilia, wengine wakiwa wanatolewa vitu vyao ndani ya nyumba, ni nini hasa kilikuwa kimetokea na imesababishwa na nini?
Lile tukio naweza nikaita ilikuwa ni tukio la kihuni. Kwa sababu kesi ilikuwa iko mahakamani na mpaka saizi kesi iko mahakamani. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kwa mazingira ambayo hata sisi hatujaelewa, wenzetu upande wa pili, kwa maana Bwana Michael ambaye anadai ile nyumba ni mali yake, akaenda mahakamani akapata oda au amri ya mahakama ya kuweza kumtoa mteja wangu mimi ambaye anaitwa Abdalla Mlinji kwenye ile nyumba bila hata notice ya siku 14 kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo mle ndani kwa kuna wapangaji hawakupewa hata notice kwamba ndani ya siku 14 mmeshaondoka. Tukashangaa tu jana tarehe 7 wapangaji wakawekwa chini ya ulinzi na mabouncer, mapolisi pale pembeni, hata mkuu wa wilaya kupata taarifa yoyote. Kwa sababu unapoenda kufanya eviction lazima taarifa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama apate taarifa kwamba sehemu fulani kuna eviction inaenda kufanyika, lakini hicho kitu hakikuwepo na kesi iko mahakamani. Naam.
Chanzo cha kesi ya mahakamani ni nini?
Kimsingi mteja wangu alinunua kile kiwanja kwa shilingi milioni 45 mwaka 2019 kwa dada mmoja anaitwa Jasmine. Aliponunua kile kiwanja aliapa kabisa hati ya kiapo kwamba hana mume. Hana mume. Kwa 2019 mteja wangu alinunua kiwanja kwa dada anaitwa Jasmine ambaye aliapa kiapo kwamba hana mume. Lakini yakatokea mazingira kwamba kuna mtu akajitokeza akasema kwamba ni mumewe Jasmine. Kwa akafungua kesi ya talaka pale mahakama ya Kisutu. Baada ya kufungua ikasikizwa upande mmoja. Baada ya kusikizwa upande mmoja, mahakama ikatoa amri kiwanja kichopo kule ambapo sasa kuna nyumba mteja wangu ameshajenga kigawanywe au kiuzwe kiwe mali ya huyo bwana Michael. Kwa akachukua ile amri ya mahakama akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kubadilisha hati ambayo tayari hati ilikuwa au kile kiwanja mteja wangu alikuwa ameshanunua kutoka kwa huyo mtu ndo Jasmine. Ardhi wakabadilisha jina kwa kutumia ile amri ya mahakama. Sasa kuja kustuka baadaye, mteja wangu alikuja kustuka kwamba kuna jambo linaendelea wapi hapo mahakamani Kisutu. Ikabidi akafungua kesi ya kuomba zuio la muda, zuio kwamba hicho kiwanja kisiende kwa huyu mtu anaitwa Bwana Michael, kwa sababu sio mali yake, ni mali yangu mimi, ni mali ya mteja wangu ambaye amenunua kwa Jasmine. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme kesi ile mteja wangu alishindwa. Sasa utaratibu wa kisheria unamtaka mteja wangu afungue kesi nyingine mpya kuweza kudai haki yake. Kwa tukaenda tukafungua kesi Mahakama Kuu. Kwa wakati tunafungua kesi Mahakama Kuu na kesi imepangwa tarehe 19, ghafla madalali pamoja na polisi wakavamia kwa mteja wangu ambao of course amejenga nyumba zaidi ya thamani zaidi ya milioni 500 katika hilo eneo. Wakaanza kutoa wapangaji bila hata notice ya siku 14. Toa wapangaji, fanya vurugu pale na mazingira yakawa ya namna hiyo. Kimsingi haukuwa ustaarabu wa kawaida, kwa sababu kama kuna wapangaji unampa mtu notice ya siku 14 atoke, hata kama siku tatu basi kibusi kistaarabu kwamba atoke, watu watoke, watu kama kazini wamekuta vitu vyao vimetolewa nje na wameweka mabouncer. Sasa of course hali haikuwa nzuri katika mazingira hayo.
Na issue pale ni kiwanja, ni nyumba?
Of course mteja wangu alinunua kama kiwanja mwaka huo niliotaja, lakini baada ya kununua akaendeleza hilo eneo, ndo akajenga nyumba mbili zenye thamani zaidi ya milioni 500.
Na kwa nini sasa oda ikawa ni kuwatoa ndani ya nyumba badala ya kwa nini nyumba zisivunjwe kwamba kibaki kiwanja? Yaani scenario hiyo nadhani unanielewa kwamba issue ilikuwa ni kiwanja, sasa kuna nyumba. Kwa nini ikawa waondolewe tu waachwe kwenye nyumba?
Sasa kwa mazingira ya kisheria wanasema chochote ambacho kiko juu ya ardhi ni mali ya, ni sehemu ya ardhi. Ndio sheria inasema chochote ambacho kiko juu ya ardhi ni sehemu ya ardhi. Kwa hata kama ikatokea mazingira kwamba labda mteja wangu aliendeleza eneo huku akijua sio la kwake, basi inakuwa imekula kitu ambacho aliendeleza akijua ni cha kwake. Kwa hiyo ni haki yake kabisa katika hilo eneo, amelipa fedha nyingi katika eneo na amenunua kihalali na dokumenti zipo kabisa zinazungumza.
Na huyo dada mwenyewe ambaye alimuuzia yeye anasemaje?
Udada, of course dada saizi hapatikani, lakini alisafiri na amerudi. Yuko radhi kuja kutoa ushahidi mahakamani kwamba ni kweli alimuuzia, na dada kiwanja alikokitoa alikonunua wapo mashahidi wawili.
Sababu naye alipewa kama deed of gift, kama zawadi na anko zake. Kwa hiyo haikuwa mali ya wanandoa kama huyu bwana Michael ambaye anadai ile eneo ni la kwake, anaposema kwamba huyo Jasmine alikuwa mke wake.
Kwa kiwanja kilikuwa ni cha mwanamke lakini sio
Cha mwanamke ambaye naye alipewa na wajomba zake kama zawadi na deed of gift ipo. Ndio mazingira hayo. Na